Katiba, pana rasimu ya katiba. Rasimu ya katiba ipo, iko wazi na wananchi ambao unasema hawana uelewa, lakini wananchi ndio waliotoa maoni. Na ukisoma ile randama ya katiba ambayo inaeleza kila kifungu cha katiba, Tume ya Jaji Warioba imeeleza nini chimbuko la kila ibara iliyomo ndani ya rasimu ya katiba. Useme muda tu umepita, maana ile rasimu ya katiba ilitolewa nadhani ilikuwa 2014. Kwa hiyo na wengine walikuwa imepita muda mrefu, wengine hawajaipitia, wengine wameipitia. Kwa hiyo mambo ya msingi, hata swala la tume huru ya uchaguzi, kuna sura nzima ndani ya rasimu ya Jaji Warioba ambayo imeelezea mfumo wa katiba wa tume huru unavyopaswa kuwa, utaratibu gani utumiwe ili ipatikane tume huru ya uchaguzi. Na kwa bahati, kwa sehemu kubwa ya katika swala zima la tume huru, ukitazama pia katiba inayopendekezwa imechukua mambo mengi yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Kwa hiyo tunalozungumzia ni kwamba mambo ambayo katika rasimu ya Jaji Warioba ambayo hayamo ni kama hayo nilikueleza. Hii ni ya serikali tatu, lakini hamna rasimu ya serikali ya Tanganyika au Tanzania bara. Hakuna rasimu ya namna gani katiba ya Zanzibar ibadilishwe iweze kukidhi mapendekezo yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Katiba inayopendekezwa imeyaacha mambo mengine ambayo yanatokana na maoni ya wananchi yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na swala la katiba linahitaji kuwa na mwafaka, palikuwa na tofauti. Kwa hiyo ili mwafaka kuweza kuzindua jukwaa la majadiliano la wilaya ya Ilala, lengo lake ni kwamba vyama vyetu viweze kushirikiana kuendeleza demokrasia, kuweza kubadilishana mawazo namna gani ya kuendeleza demokrasia na namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zetu za kisiasa tunazifanya kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria, kuwepo na amani. Lakini pia katika mjadala wetu tumesisitiza kwamba yale mambo ya msingi na hasa kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi ni muhimu sana ili tuweze kuwa na amani endelevu. Kwa hiyo kama nchi na kama taifa tunahitaji tuweze kupata tume huru ya uchaguzi ambayo iwe na uwezo wa kusimamia chaguzi za serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Sasa haya ni mambo ya kitaifa, ni mambo ambayo ni majukumu ya serikali, lakini katika level ya wilaya tunahitaji viongozi wetu wa vyama waweze kushirikiana kujenga mazingira mazuri ya kufanya siasa zenye tija, siasa za kushindana kwa hoja, na hususan kwa sababu wananchi wako wilayani huko na shughuli zetu za uchaguzi zinafanyika kwenye mitaa, kwenye vijiji, kwenye vitongoji. Kwa hiyo viongozi wetu wa wilaya wanapokuwa wanashirikiana, wanaelewana, tunaweza kujenga mazingira mazuri ya kuweza kuwa na chaguzi zilizo nzuri, zilizokuwa na amani. Lakini ili uweze kuyapata hayo, ule usimamizi wa uchaguzi ni lazima uchaguzi uweze kuwa huru na wa haki. Na jambo ambalo limejitokeza ni kwamba wengi wamevutiwa.
Niwashukuru sana TCD kwa kutuleta pamoja kwa ajili ya uzinduzi wa jukwaa la majadiliano wilaya ya Ilala. TCD iliyoanzishwa na vyama vya siasa vyenyewe mwaka 2005 imekuwa jukwaa muhimu la majadiliano kati ya vyama kuhusu jinsi ya kuimarisha na kudumisha maadili ya kidemokrasia nchini Tanzania. Nikizungumza kwa niaba ya ubalozi wa Marekani, maslahi yetu yapo katika Tanzania yenye maendeleo, afya njema kati ya vyama kuhusu jinsi ya kuimarisha na kudumisha maadili ya kidemokrasia nchini Tanzania. Rais Joe Biden amefanya maadili ya Marekani kuwa msingi wa sera yetu ya kigeni na thamani kuu ya Na washirika wetu kuhakikisha demokrasia inaimarika, wananchi wana sauti na kuweza kuchagua viongozi wao kwenye chaguzi huru, za haki, amani na uaminifu. Uchaguzi ni sehemu mojawapo ya demokrasia. Kazi ambayo TCD inafanya kuunda jukwaa kwa ajili ya watu kutoka vyama mbalimbali vya siasa wenye mitazamo tofauti ya kisiasa na vipaumbele na kuwaleta pamoja katika mazungumzo ni kitu muhimu sana. Demokrasia sio rahisi. Demokrasia ni kazi ngumu sana. Demokrasia inaweza kuwa vurugu. Wakati mwingine inaweza kupungukiwa na maadili yake. Tumeliona hilo hapa Tanzania na tumeliona huko Marekani. Katika ujumbe wake wa Julai mosi mwaka uliopita kwa Watanzania wote katika kuadhimisha miaka 30 ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliweka vipengele vinne muhimu kwa mustakabali wa kidemokrasia wa Tanzania: maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na ujenzi upya. Katika vipengele hivyo vinne kuna kazi kubwa ya kufanyiwa na Watanzania watapanga njia hivi. Tumeona hatua za muhimu hivi karibuni. Tunampongeza Mheshimiwa Rais, vyama vyote vya siasa na Watanzania wote kwa kuondoa katazo la mikutano ya hadhara ya kisiasa. Watanzania sasa wanaweza kujadili kwa uhuru zaidi mustakabali wa nchi yao. Mikutano ya hivi majuzi ya vyama vya siasa nchini Tanzania ni ukumbusho wa kukaribisha kwamba demokrasia inastawi kutokana na utofauti wa mawazo na uhuru wa kujieleza. Nafahamu kwamba wilaya ya Ilala ni nyumbani kwa timu za Yanga na Simba. Vivyo hivyo, demokrasia inahitaji ushindani wa mawazo ndani ya mfumo wa kanuni, kama kati ya vyama vya siasa mbalimbali. Hakuna Yanga bila Simba, hakuna Simba bila Yanga, na hakuna ligi ya mpira bila timu za mbalimbali, timu zote mbalimbali. Nashukuru sana TCD kwa kutukaribisha wadau wa masuala ya siasa katika jukwaa hili muhimu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.